Yesu akasema, Injili itahubiriwa ulimwenguni kote, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Lakini kwa miaka mingi tumehubiri na kuinua matendo yetu badala ya haki ya Kristo.
Kwa Adamu tulitenda dhambi na kuhukumiwa kupotea milele. Hakuna tulichofanya, tuliadhibiwa kwa sababu Adamu alitenda dhambi.
Ashukuriwe Mungu kwa Yesu Kristo, wote tunaokolewa na kupewa haki yake. Ashukuriwe Mungu kwa Yesu Kristo, wote tunaokolewa na kupewa haki yake.
Kujitumainia nafsi ni kushupaza shingo. Kwa kufanya hivyo tutapotea.
Kumwamini Yesu Kristo, Kristo aliye mwisho wa sheria,
Ni kupata uzima ule wa milele.
Maana kila mtu
Kila mtu
amwaminie Mwana,
Mwana
yuna uzima,
uzima
ule wa milele. Maana kila mtu amwaminie Mwana,
Mwana
yuna uzima,
uzima.
ule wa milele. Injili ni habari njema, ufalme na uweza wa Mungu uletao wokovu. Biblia yasema
Mtu
anaokolewa kwa imani, imani ya dhati kwa Yesu Kristo, wala si kwa matendo yetu, bali kwa haki, haki ya Yesu Kristo ipatikanayo bure kwa imani. Injili ni habari njema, ufalme na uweza wa Mungu uletao wokovu. Biblia yasema
Mtu
anaokolewa kwa imani, imani ya dhati kwa Yesu Si kwa matendo yetu, bali kwa haki, haki ya Yesu Kristo ipatikanayo.